Big Bon 90 anawakilisha wateza mitaa ya Nkungu kule kati.
Yeah.
Kwa tupo naye hapa tunazungumza naye jambo. Issue wiki iliyopita kuna malalamiko moja yalitokea mzee mwenzangu.
Mhm.
Hayo malalamiko yanahusu wasanii wakisema oh, kuna mambo hayajakaa sawa, zinakuja show ni kwamba wanapewa watu wale wale.
Watu fulani ndo wanaonekana zaidi kupewa show, lakini watu wengine ambao wanawakilisha pia hawapati nafasi.
Yeah.
Mhm.
Mara oh, ni kwamba wasanii kila siku ni wale wale.
Mm. Lakini si ni kweli?
Kwani hao sasa
Ni kweli ndo hao hao.
kama wao ndo wanaonekana, nyie mmeamua kulala ndani.
Ah, bwana Ngela. Lakini sawa.
Sio sawa.
Yeah.
Yani msanii mpaka leo kwa unalalamika lalamika, mi kwangu nauchukulia kama yani bado hujajitambua wewe ni nani.
Mm. Ah, kwa hiyo wasilalamika, wafanye kazi.
Wakasonga mbele zaidi wakapiga mpaka media.
Mbona kuna watu wanafanya kazi?
Media ni moja kati ya vitu ambavyo vina haribu mziki wetu.
Okay. Ah, tena hapo wamefeli.
Hapo ni unajitetea kama hapo ndo hapo saije.
Ah, no. Hapana, kwa sababu media ndo kitu ambacho kinakusababisha wewe msanii, watu wengine wa kule nje kusikia kazi zako kwa urahisi zaidi.
Sasa ndo hamwasikilizishi watu nyimbo za watu wao.
Utoe ngoma mpya, tukusiwasikilizishe nini? Nini utoe ngoma mpya?
Ndo zile au ile point ambayo alisema Jackie kwamba msanii wa kike mwenye wimbo mpya hapa Dodoma, tukitoa hao wapya wapya, wale wa zamani wote ni kwamba hawana ngoma mpya mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Sasa wanalalamika nini?
Mimi nadhani wangejipanga upya. Even though
Sasa wameenda mbali. Kuna ile taasisi ilianzishwa na mheshimiwa mbunge Dodoma Kwanza.
Yeah. Mm.
Ile yenyewe pia wameipiga misumari. Huo ipo tu.
Hiyo ni taasisi ambayo inalalamikiwa miaka yote hata hivyo, yeah. Mm-hmm.
Ipo tu.
Haina msaada wowote.
Viongozi hawajitambui. Hapo na sani hapo na kila alichokuwa nakisema.
Hapo haya, yani hapo sasa ndo unawaongelea. Nikajua ndo unasema.
Viongozi ni wachache tu, mmoja anapambana, wengine hatuwajui.
Mm.
Wanapiga wapigaji hao.
Na nilimquote pia kuna mmoja msanii ambaye alisema kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye Dodoma Kwanza havifanani hata, yani like show zikitokea, mtu ambaye anawa connect wao pamoja na yule mwenye show hatakiwi hata kuwa mtu yule ambaye anafanya, haitakiwi awe mtu mwingine na sio yule. Yeah.
Huyo mtu mwingine, huyo mtu ndio nani? Hawakumtaji.
Ah, kumtaja.
Ndio umbea huo sasa.
Hawakumtaja. Ngela Ngela tafadhali.
Ndio. Mimi kinachonikwaza kwa wasanii wa Dodoma umbea. Yaani wakiona mtu fulani kapata show ndo anakuja brrr, au watu fulani wamepata show ndo anakuja brrr. Umbea ni mwingi. Sasa hayo tuachane nayo. Twende spidi kidogo.
Okay.
Ni kwamba kwani Mariose hujui namna ya kukaa kwenye mic hapo ukaonekana vizuri?
Oya, achana na mimi.
Mwantilia aibu hapo.
Oya, sikiliza.
Haya, kaa upande huu, haya basi.
Achana na mimi, achana na mimi.
Haya, huo ndio upande.
Ameshakuja anko, ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa naona ni sasa Brenda kakuelekeza muda mrefu.
Ulikuwa wapi mpaka anapigwa picha na watu wanahangaika, Brenda anahangaika. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nakuangalia tu.
Wewe ndio wale viongozi wa Dodoma Kwanza tunaoongelea.
Ndio sisi sasa. Kwa sasa hao ni wasanii.
Unasubiri jambo limetokea ndio unaanza kujitetea tetea. Unajitetea nini?
Kwa wamemind. Umeona kwamba wako nongwa.
Okay.
Wasanii wanataka kukutana wadiscuss vitu vyao.
Mm. Na okay.
Baba.
Kwa hiyo Bigi akasemaje? Turudi kwa Bigi.
Rudi kwa Begi.
Mm.
Ya Bigi ni haya hapa, tumsikie yeye. Wameamua kwanza kama wa umoja wa wasanii, nje ya umoja ule ambao upo unatambulika, wao wameamua kwamba watengeneze siku maalumu itakayowakutanisha kama kikao
Ule wa Dodoma Kwanza. Na okay. Vipi unataka kuniambia tena?
ili wazungumze mambo yao.
Sasa hii huo umoja wao unakuwa umesajiliwa au wanakutana kama genge tu? Mimi naamua Ngela Ngela tukutane, tuongee, tujadili issue zetu.
Ni umoja wa siku moja kwamba wasanii wote tuzungumze matatizo yetu.
Ah, okay. Lakini mimi nadhani kama wanaona Dodoma Kwanza haiwasaidii chochote, basi wangeunda umoja wao ambao wanaunda sio tu kama kukutana kama genge.
Kitu kinaitwa mafanikio mzee, si kitu chochote cha kusaka mafanikio hakijawahi kuwa na umoja ambao una wenye
Mm. Alafu kwenye huo umoja wao ndo kuna ile list ya wale ambao wanachukuliwa kila siku.
wapo.
Kwenye huo umoja ambao watakutana.
Hatujui kama wataitwa. Mimi natamani kujua kwamba kina nani ambao wataenda na wadiscuss nini.
Ah, okay. Nilikuwa nataka kujua kama kwenye huu umoja ambao watakutana na hii list ambayo inasemekana kila tukio likitokea inakuwepo ya wenyewe tu, nao watakuwepo kwenye huo umoja. Wasipokuwepo huo ni unafiki.
Kwanza hata akiwepo lazima kuna wengine watakuwepo. Yaani kwenye msafara wa mamba kenge akosi. Sasa inabidi wapembue kiumakini wajue wasanii ambao ni makengere ni kina nani na miamba ni kina nani.
Hata kenge mdogo.
Basi sawa. Tumsikilize Bigi basi.
Utaniambia kama kwako ime make sense ama ni aje.
Sawa.
Mpaka sasa hivi kuna mazingira tunayoseti na kurudi mjini hapa. Sasa kurudi Dodoma hapo ni seti mazingira ili tuweze kujoin, tunakutana lini kama maartisti, tukae pamoja na wadau kuweza kuyajenga mawili matatu na kuongeza baadhi ya sehemu ambazo hazikuwepo kwa ajili ya kupata usaidizi ili kuikamilisha ngome hiyo imara na kuweza kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya wasanii kupata vipato na kuona faida ya kile kikao pamoja na ile familia ambayo tumeijoin pamoja sisi yani toka miaka 5 iliyopita.
Na kutoka kuna mwaliko maalum kwa wasanii maalum au kila msanii atakuwa anakaribishwa?
Yaani hiyo haitakuwa kwa mwaliko wa wasanii maalum, hapana. Hii ni kwa ajili ya wasanii wote ambao wanatoka ukanda huu ili kuweza kuimarisha na kuweza kutengeneza mfumo mzuri ambao utatengeneza mazingira mazuri kwa kila msanii mmoja mmoja au kwa ujumla kwa makundi na kwa wale wasanii ambao wanategemeana, ili kuweza kuhakikisha kila msanii anafaidika na kipaji chake pamoja na hiyo talanta yake Mwenyezi Mungu aliyompatia. Kwa hiyo sisi tuko tunataka kwenda kuweka mazingira sawa na kuongeza baadhi ya ngazi ili kuweza kuimarisha ngome yetu na mambo yaweze kufunguka sasa, kwa sababu kuna vitu vingi tunapishana navyo kama wasanii, kuna vitu vingi tunapishana navyo katika zile taasisi na yale magrupu ambayo tulikuwa tumejoin kwa kipindi kile, watu wa movie, watu wa kuimba, watu wa michezo, madancers hawa, umeona, watu wa bendi, wengi wamekuwa katika mafungu mafungu, wasielewe watu watafikisha malalamiko yao, nini kifanyike na nini kiongezeke. Kwa hiyo tumeamua kutafakari wenyewe, tumeona kuna sehemu tumefeli, sasa tunaimarishaje? Ndio inabidi tukutane ili tuweze kuongeza baadhi ya zile sehemu ambazo zilikuwa hazipo ili kuweza kufanikisha jambo liweze kuwa jepesi. Kama mwenyekiti nadhani mnamuona yuko peke yake, inabidi sasa waongezeke watu kwa ajili ya kumpa nguvu ili tuweze kuiweka hii taasisi yetu iwe imara kabisa na kuweza kuona faida, wasanii waweze kuona faida kwa ajili ya vipaji vyao na muziki ambao wanafanya.
Ni kwamba kuna matatizo yalitokea ambayo yamepelekea kuanza kujenga umoja upya, au kuna faida mlikuwa muioni ambayo ilikuwa inatakiwa kutolewa kwenye upande wa huu umoja ambao ulikuwa umeanzishwa na mheshimiwa mbunge? Tatizo ni nini hasa mpaka mkaamua kuanza tena kujenga upya?
Yaani tatizo tunataka kuongeza na kuimarisha zaidi ili tuweze kupata mazingira mazuri kwa ajili ya kuimarisha sanaa yetu. Umeona? Kwa asilimia kubwa wengi wasanii wanaimba, wengi hawajui kama kuna huu umoja, wengine wanasikia tu hawajawahi kujoin. Kama kila leo wasanii wanazaliwa wapya. Umeona? Sasa tunataka kuweka mazingira kwamba jamani, malalamiko yetu tutayapelekea wapi? Maana kuna sometimes zinakuja shows hapa Dodoma, nadhani Mr. Kimo unaona, ila watu hawatambui uwepo kama kuna umoja wa wasanii Dodoma. Hawatambui, wenyewe wanafanya vitu vyao kimya kimya. Mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanaenda tu kwa sababu wanaenda, ila hawatambui kuna uongozi. Mtu anatakiwa atambue anapoenda kuimba analipwa kiasi gani. Pana taasisi tunatoa watu wasanii kadhaa wanaoenda kuperform pale, pana taasisi inatoa hii kwa ajili ya kufanya mambo ya maendeleo, taasisi inatoa. Kuna vitu vingi sana vya kufanya ili kuweza kufanya muziki uweze kukuingizia kipato zaidi.
So labda mtachagua wapya ama wale wale wataendelea?
Sasa pale tutakaa, tutaorganize tukiwa pamoja, kwa sababu lazima tuwaite na viongozi wale tuliowachagua, ndio lengo letu, ili tuweze kuulizana maswali mawili matatu, tunakwama wapi na tunataka tuende wapi, ili kuimarisha ngome yetu na tuweze kuona faida, kwa sababu toka tumejiunga na toka tumechagua, kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Baadhi ya vitu haviko sawa kabisa, ndio maana unakuta wasanii wanalalamika chini chini. Sasa mimi nikaona sio vizuri kama mnalalamika chini chini, tunakuwa tunatumiana message, tunaambiana kimya kimya, na kati sauti za kutoa zipo. Kwa nini tusikutane tukaongea tukaweka mambo sawa, ili kuweza kubadilisha huu mfumo ambao umekaa kimya kimya, watu waweze kutambua. Unajua kwenye uongozi, kama kuna kiongozi yupo haimbi, hawezi kujua maumivu ya msanii, lakini kama ni kiongozi ni msanii anaimba, na yeye ni kiongozi, anajua maumivu ya msanii. Lakini kama kiongozi sio msemaji na mtangazaji, hawezi kujua maumivu ya msanii. Lakini kama kiongozi ni mtangazaji, anajua kabisa msanii anaponifuata na shida gani ni nini, si ndio mkubwa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunataka tujaribu kuangalia mfumo, tusiweke tu watu kwa sababu tunaheshimiana, ila tunataka kuweka watu ili tuweze kufikisha sanaa yetu iende mbele, tuutoe ule udodomalism. Tunataka kwenda sasa hivi. Kwa hiyo mambo yanabadilika, umri unaenda, wasanii wanakuwa wapya, wengine wanapotea, vipaji vizuri vingi vimekuja vinapotea, vinashindwa kuelewa vielekea wapi, na viongozi wapo wanashindwa kupiga. Hakuna hata vikao, hatujaitana hata vikao, mpaka tunaamua wasanii wenyewe kujoin, tuanze kuitana sasa, tukae chini tujenge, tujue tunafanyaje. Kwa hiyo wale tutakaowaambia kwamba tunakutana tarehe fulani siku fulani, Watakaofika ndio tutakaoanza nao, ndio harakati inaenda kuanza hivyo, kwa sababu sisi tunaijua East Zoo ilipokuwepo na mpaka inapoelekea sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunaweka Mungu mbele na kwenda kuimarisha ngome, kuanza harakati upya.
Okay. So wewe umeamua kujitolea kuandaa huo mkutano. So hapo utakuwa unasimama kama nani? Mwanaharakati ama
Hapo nasimama kama mwanamuziki msanii ambaye anaenda kutoa sauti kwa ajili ya wasanii wenzangu ili kuweza kufikia ndoto zao na lengo lao.
kundi gani itakuwa tajwa zaidi ama lengwa? Ni wasanii peke yao tu wanaoimba ama kutakuwa kuna DJs ambao na wenyewe pia wanasupport muziki wenu?
Yaani tunachukua combine yote ambayo inabeba muziki kuanzia mtangazaji, mdau, DJ pamoja na mwanamuziki mwenyewe.
Okay. Sawa bwana Big Diboni, mnatarajia lini?
Tunatengeneza mazingira, information zitatoka zote nadhani na media zetu za nyumbani, Dodoma FM watatusapoti, tutawajuza kila kitakavyokuwepo ili tuweze kukutana pamoja, kwa sababu tunataka kwenda kuweka mazingira sawa. Dodoma na hii sio tena mkoa, sasa hivi ni jiji. Kwa hiyo tusipoweka mazingira mazuri, watu watakuwa wanakuja wanafanya yao, wanaondoka bila kutambua uwepo wa watu fulani hapa, na sio mpango mzuri. Ukiangalia mkoa kama Arusha, ukiangalia Mwanza, ukiangalia Mbeya, watu wana utaratibu mzuri sana kwa ajili ya kuzingatia maokoto ya wasanii. Msanii wanakuja wanaimbishwa tu, inakuwa sio picha nzuri. Matamasha yanafanyika makubwa, yanaondoka, ishu za serikali zinakuja zinaondoka, watu hawajui kama kuna umoja wa wasanii. Sasa inakuwa sio vizuri, kwa sababu kiongozi wetu mkubwa anaamini kile kitu kipo, ila wale viongozi wetu ambao tunao wanakuwa wazito kufikisha taarifa kwa mkubwa wetu ili kuweza kuturahisishia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo panakuwa kana ugumu kidogo, ndio maana tunataka tukae tuitane, kuna nini, tujue shida ni nini inayosababisha mambo yaende, au tuongeze au tutoe au tuvunje au tuweke utawala mwingine au tufanyeje, ili mkubwa aweze kutambua, kwa sababu mkubwa aliweka hichi kitu kwa ajili ya manufaa mazuri sana kwetu sisi, kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri kwenye muziki wetu. Sasa naona kuna baadhi ya watu wanataka kuharibu utaratibu.
It's 98.4 Dodoma FM Radio, anaitwa Big Bo 910 ndo ambaye ametoka kumsikiliza hapa kati akizungumzia hicho ambacho ameamua kukipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wao kwa pamoja wanapata huduma, yani ile huduma ya kuweza kujitafakari na kuweza kuzungumza mambo yao, namna gani ambavyo wataweza kuhakikisha ni kwamba wanakuwa na umoja ambao una nguvu na kusaidiana wao kama wasanii. So.